Maadhimisho ya siku ya tiba ya asili yanayojumuisha mataifa 46 ya Afrika yanatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 27 hadi 31 Agosti 2023 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Mlimani TV imetembelea shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira na kuzungumza na katibu mkuu wa shirika hilo Boniventure Mwalongo ili kufahamu mwitikio na uelewa wa wananchi kuhusiana na matumizi ya tiba za asili.
Za huduma za tiba asili tunazungumza ni maarifa ya utambuzi wa magonjwa na kuyatolea ufumbuzi kwa kutumia dawa ama pasipo kutumia dawa. Maarifa haya yamekuwepo tangu uwepo wa binadamu katika uso wa dunia na yamerithishwa kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Tunaita ni jumla ya maarifa na utendaji unaotumika katika kuchunguza, kukinga na kushauri matumizi ya dawa ama pasipo kutumia dawa katika kuondosha ugonjwa katika mwili wa binadamu. Magonjwa yanaweza kuwa ya ndani ama ya nje kwa ujumla wake. Katika kutumia tiba mbadala ni mkubwa pia, kwa sababu unaposema tiba mbadala tunamaanisha ni dawa na maarifa ya kutibu yanayopatikana nje ya nchi yetu ya Tanzania na hususan katika nchi 46 barani Afrika, wanachama wa Shirika la Afya Duniani. Huko Asia, Amerika, Europe, huko kwao ni asili. Tunapokuja kwetu hapa ni mbadala. Lakini mwitikio wa matumizi ya dawa asili za Tanzania ni mkubwa, ni mkubwa mno. Sasa hivi ni mkubwa, si vijijini, si mijini.
Mwalongo amesema kuwa kwa sasa Watanzania wanauelewa kuhusiana na tiba asili ambapo 60% wanatumia tiba ya asili kabla ya kwenda hospitali ili kupata tiba ya kisasa.
Kwa ujumla hamasa yake imekuwa ni kubwa. Lakini kipindi hiki na nchi nyingi za Afrika zimeanza zinajadili sana swala la huduma za tiba asili. Tumeona Bunge la Afrika hivi karibuni limezungumzia umuhimu wa nchi zote za Afrika kuipa nafasi tiba asili, kufanya tafiti za kina katika tiba asili. Lakini haitoshi, madola makubwa, nchi zilizoendelea zaidi kiviwanda duniani G20, tarehe 17 na 18 walikuwa na kikao nchini India, wanaita summit ya tiba asili katika mji wa Gujarat, wakijadili maendeleo ya sayansi ya tiba asili.
Nao wananchi wameeleza namna wanavyotumia tiba mbadala au tiba asili na ni kwa namna gani imekuwa na manufaa kwao.
Na tiba asili ni uti wa mgongo wa tiba. Tunaweza tukasema kwamba ni tiba mama kwa tiba zote hizi zinazotokea sasa hivi.
Imetambua na kimataifa imetambuliwa, na kuna sera, kuna sheria, kuna mpango mkakati, na kimataifa Tanzania inabidi kuzingatia ile miongozo ya kimataifa na miongozo ya hapa hapa Tanzania, ili hii tiba asili inapohuishwa, inaposhirikiana kuunganisha na tiba ya kisasa, iweze kwa ushirikiano mzuri kwamba hawa wasiotibu hiki hawa wanatibu na hawa wasiotibu kile watibu kwa ushirikiano. Kwa hiyo tiba asili ya Mwafrika inayokuja mara nyingi kunakuwa tabibu asili wanakuja kutoka mikoa mbalimbali kwa pamoja wanaonesha dawa zao. Na kunakuwa na semina, kunakuwa na maonyesho, kuna majadiliano, kuweza kuwa na lengo moja la kusonga mbele kiafya.
Jessica John, Mlimani TV, elimu kwanza.